Wajasiriamali wa Jiji la Dar es Salaam wameiomba Serikali kuwatatulia changamoto ya ukosefu wa mitaji ya kutosha, vifungashio na kuwatengea maeneo kwa ajili ya uzalishaji wa bidhaa zao ili waweze kuthibitishwa na mamlaka za viwango ili kupata masoko nje ya nchi katika kukuza kipato na kuchochea ukuaji wa uchumi nchini. Wakizungumza leo jijini Dar es Salaam mbele ya Kamati ya Kitaifa ya Ushauri kuhusu utekelezaji wa programu ya Kizazi Chenye Usawa, wamesema bidhaa nyingi zenye ubora zinazalishwa lakini zinashindwa kutambuliwa kwa kukosa maeneo.
Tunatamani tuwafanyie hizo elimu na mafunzo, lakini pia zinahitaji fedha, zinahitaji wadau. Kwa hiyo tunaomba wadau ambao wanasapoti uhaki, usawa wa kiuchumi au uwezeshaji wa wanawake kiuchumi, basi waje kulibeba jukwaa. Kwa hakika tuna zaidi ya wanawake 30,000. Tunatakiwa tuendelee kuongeza hiyo idadi. Wako wengi, lakini wanawake pia wanataka kuona sehemu ambayo wakija wao wanaendelea kukua kutoka pale walipo. Malengo yetu makubwa kama jukwaa la halmashauri ya jiji ni kuhakikisha wanawake wanapata fursa. Wale ambao wamezalisha kwa sasa, basi bidhaa zao ziweze kupatiwa branding nzuri na vifungashio ambavyo ni sahihi kulingana na bidhaa zake. Watoke kwenye kuuza kawaida, basi wasogee tu na wajasiriamali ambao wanauza ndani na nje ya nchi na kulifikia soko la Afrika Mashariki na soko huru la Afrika.
Katika hayo majengo yatayojengwa kuwe na wataalamu ambao watawashauri kuhusiana na masuala mazima ya kuanzia packaging na swala mazima jinsi ya uuzaji wa masoko ya kimataifa. Kwa nilikuwa natamani hilo Mheshimiwa Rais atusaidie. Wajasiriamali wako wengi na wanafanya vizuri na bidhaa zao ni bora, kwa sababu kuna wengine unakuta mtu ni mpangaji. Kama ni mpangaji, eneo lake ni dogo, hawezi kufanya uzalishaji nyumbani. Kwa hiyo wakitafutiwa sehemu ya pamoja, ikiwa ni kiwilaya, kikata, ikipatikana sehemu ya pamoja wakafanya uzalishaji, itakuwa tumewasaidia sana wajasiriamali. Na hata kama wataamua kufanya charging, basi iwe ndogo ambayo imsaidie yule mjasiriamali ambaye tunasema ni mdogo aweze kumudu hizo gharama, aweze kufanya biashara zake kwa usawa.
Kwa upande wake, mjumbe Kamati ya Kitaifa ya Ushauri kuhusu utekelezaji wa programu ya Kizazi Chenye Usawa, Hassan Juma, anasema watachukua changamoto zinazowakabili wajasiriamali na kuziwasilisha ziweze kutatuliwa ili jamii yetu iweze kuwa na usawa wa kiuchumi kwa makundi yote, wanawake na wanaume.
Kwa hivyo kila mkoa tukasema uanzishe jukwaa la kiuchumi, jukwaa la wanawake la kiuchumi. Sasa leo tunafuatilia utekelezaji wa haya, na katika kufuatilia tumepata mafanikio na tumepata changamoto. Sasa hizi changamoto ndio tunazozitaka haswa. Changamoto hizi baadaye tuzifanyie kazi na tuweze kumshauri Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano kuweza kukabiliana na hizi changamoto. Sasa hapa tumeweza kuzipata. Kwa hivyo, kwa sababu mara ya mwanzo tulipofika hapa tukaambia wajaribu kuwa wazi, na kwa kweli wamekuwa wazi. Wamekuwa wazi, wamesema zile changamoto, ambapo miongoni mwa changamoto hizo ni kwamba wanafanya biashara vizuri lakini wanahitaji kupata maeneo, na mratibu ametuelezea kwamba kwa upande wa wilaya ya Ilala nani kule Gongo la Mboto kutaanzishwa hayo maeneo ili waweze kukaa pamoja.
Leila Mary, Daily News Digital.